Nje hizo London.
Gigi mi fansi wako.
Ah, jamani nimependa fansi wangu. Fansi kama fansi. Mmemwelewa, sio only fans, ni fan. Yeah.
Princess, mambo vipi?
Na niko na warembo, warembo.
Sawa.
Wote tuko ni princess. Hawa ni mami Tanzania watarajiwa, usiwasahau.
Ya Miss Tanzania, basi wewe pia ni warembo pia.
Hii ni taswira ya kesho, picha ya Tanzania tuko nayo hapa.
Wazuri kweli.
Hey, Mungu amebariki.
Mama Maira vile.
Unanitaka?
Okay, sawa bwana. Umekuja leo katika maonyesho Sabasaba, pengine kuna nini hasa kwa Watanzania ambao bado hawajachangamkia fursa ya kuwa Winnie Princess?
Hapa tumekuja kuwaambia jamani, hela zipo. Mambo ya kukaa hicho kibubu, hela yako kabeti. Winnie Princess tumekuja wale ambao tunaela shule yetu si nini. Tuko na kampuni kubwa kabisa ni online casino na tuna numbers ambazo tunazitambulisha sasa hivi kama balozi. Nimetoka London for Sabasaba. Imagine how rich my people are. So yani kuliko na hela kuliko na risk, yani nimelia tu Winnie Princess wakanitumia tiketi ya Emirates wakati nimeenda na Bombardier.
Okay?
So yeah, money money bro.
Sawa, toka uwe balozi wa Winnie Princess, mazoea kabisa ni mazuri. Unaona ubora wao uko wapi hawa Winnie Princess?
Bora wao bwana kutoa vyote. Mimi mwenyewe nikiwaga na bet ni mmoja wa washindi, sio vitu vya kuibiana. Ubora wao unakuja kwamba mimi wanalipa vizuri sana bro, just know I get paid. Na kutoka get paid nikibeti pia kule wananipa eti tena hela. Watu unaona mbona maisha huku mazuri yako safi. Yaani mdondoko, mimi napenda maokoto kinoma. Hata niwe Bill Gates, hata niwe Elon Musk. Kubeti na Winnie Princess nitaendelea kwa sababu yani kuna makampuni mengi Tanzania ila ni wizi, watu wananyonyana sana, ila wewe una beti kiasi mtu upatie hiyo kampuni gani?
Okay?
So kwetu ni pesa papo hapo.
Toka uwe balozi wa
Hata konzi yangu kujaribu kwenye ndio hela inavyoingia.
jaribu hii.
Aka.
Toka uwe Winnie Princess, comment za watu wanakuambia nini kuhusu Winnie Princess? Ma comment za mafans wako.
Si hivi unahitaji kutaka comment na opinion za mtu. Kazi inaenda. Umeona birthday yangu mwezi uliosha kwanza.
Bwana, ilikuwa vibe kweli kweli.
Sasa ile ni kazi ya Winnie Princess. Ile ni kazi ya jitihada ya nguvu zangu, jasho langu, ninavyojituma nao najituma. Alafu wewe sikiza, acha uboya. Yaani wao waingizie hela kekela zao. Hii uvi atakachapati nini? Yaani hela unaingiza bro. Yaani lazima. Cause palipo pesa, mimi pia ni pesa, I'm a money, GIGY money. Winnie Princess is all about mkwanja. Yaani ule sio chapati baby.
Maokoto.
Yaani kweli ni maokoto, unaweka 3,000 unaondoka na laki. Wao uzimii, mwanzo unakufa.
Okay, tupo Sabasaba. Tumeshazoea Winnie Princess, tunakutana huko kwenye machimbo yetu yale mazuri mazuri na nini. Leo tupo kwenye mabanda ya Sabasaba. Kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi unawaambia nini? Kwa sababu kuna watu wa Mbagala, wa wapi, wasogee hapa na nini. Lipi unawaambia?
Wasogee kikweli, tuko Sabasaba na natamani kukutana na watu tofauti. Actually, it's my first time since I land in this country from London. So
Sawa.
nasikia joto.
Sawa.
Naongea British accent. Wewe sijamaliza kaka, unaona na ndio utaka watu wajue nimetoka London au la nje. Okay, malizia.
Sawa, tupe experience ya ulipotoka, umetoka UK nadhani.
Nzuri, nzuri. My experience is big. Naweza kusema mimi sio mshamba kama washamba wengine. Wanisamee.
Okay.
Yeah, yani kupanda ndege masaa zaidi ya 10 kuna utamu na shida zake.
Sawa.
Tutonge.
Okay. Sawa, tuliona jinsi ambavyo mlienda na kile ambacho tulikuwa tunaki expect hakikuwa vile ambavyo tulitegemea. Yeah, tulitegemea Gigi atafanya show, hatukutegemea kile ambacho likizungumza labda kwenye social media. What will happen kwa sababu tuna Rayvanny alikausha. Kwako nini ambacho kilitokea?
Sasa hivi leo tuko Sabasaba, umeniambia kuna mashabiki zangu wengi, wengine hapa wananiangalia. Watashtuka hatari. Alhamisi si unajua ninawaalika eh? Na place na nyinyi au talk na warembo msiwache kwenye maskendo. Please. Jambo lako nitakujibu Alhamisi.
Labda kwa udogo tu maybe.
Kwa nini udogo? Wewe una kitu kidogo hapo. Nani yako ndogo? Unataka vitu vikubwa, nitaongea Alhamisi.
So utasema
Okay. Usinipangie siku ya kuongea.
Sawa.
Wewe boyfriend wangu kaka.
hapana, hapana.
Sasa
Fans wako.
Mzanzibari huyo, matarajio yangu anayataka. Matarajio yangu kwa sasa hivi mimi nataka kuongeza assets, labda nitaongeza gari, nitajenga nyumba. Sasa nataka nifanyaje? Nitakula bata, nitasafiri sana baby, nitawaumiza. Yaani ikiwezekana mshindi akitoka mmoja hapa tutasafiri naye tutaenda Dubai. Yeah, you know, balozi akisema mimi nani apinge? So hivyo matarajio yangu ni mazuri. Yaani naona vitu vizuri, naona vitu vikubwa vikubwa. Vitu ambavyo mtu mwingine anasema wewe anawezaje? Kama unajua nilivyokuwa nimekwama kwa nilivyolia kidogo toka pale, si urudi. Yaani mimi nirudi hapa.
Haraka hivyo mimi ili mseme karudi ana nauli, mimi nimebaki nimeng'ang'ana, nimerudi na hela. Imelda hatari, nitajua kilungu unacho natamba nacho.
Sawa, safari ya Uingereza unaona imezaa matunda.
Matunda mengi mengi sana.
Yeah. Tunaona kupo kwenye kuna tamasha nadhani.
Jengine Septemba hilo ndo hatari naenda kuperform na vocalist Umulanto, Utumulanto. Queen Princess wanamwaga hela papo hapo na ni kila siku ya watu wanashinda kupata mpaka milioni 10, unanielewa? Kwa hiyo balozi ni GIGY Money, all about money. Na GIGY Money kutoka kwa GIGY Money kwa Win Princess is not easy, unajua.
Sinori.
Kwa let's say about now sasa hivi hamna ligi. Win Princess kuna casino, kuna maavieta, kuna vitu vingi vya kufanya mtu akaingiza hela, kwa sababu asikwambie mtu habari za kibubu, sisi tumeachana nazo kitambo bro. Hela yote bora niiweke hapa au see my money is rolling. So ni tofauti kwamba eti mimi niweke hela ndani kwenye mchago afu panya ale.
Ya nini?
Si bora ungebeti mzee. Kwa hiyo yani it's like sasa hivi tuko na focus on Princess ya kuhakikisha online casino, tunahakikisha watu hawa move sana kutafuta maeneo ya kugambo, I mean ya kugame, ya kubet. Simu yako kifaa chako cha mkono unachowasiliana na bebi wako iko. Hiyo simu unaidharau, hiyo simu hela wewe. Kwa nini unakuwa tu pale pale unatafuta kazi nyingine extra kwa huku una beti. Kama wewe unaonekana ukibeti utapata hela, unaonekana una bahati shoga. Ushabeti pambe, unaonaje kwa pambe?
Marafiki zako ambao uko nao karibu GIGY Money, labda wasanii wenzako, wamewahi kushawishi labda kuna mmoja au wawili ambao unawajua na
Jonijo anabeti, alafu yeye sasa yani anabeti ovyo. Naambia ingia ni Princess. Anabeti alafu unaona anaweka milioni, alafu eti anaweka automatic. Unamuona utajiri. Ila akipiga mshindo wake tunakula vyupa na tuna kuna Win Princess mapombe kibao.
Shindo wana.
So sio kuhusu tu kwamba marafiki na mtu yoyote, hata mwenye buku, hata mwenye 2000. Hii ni kampuni ambayo huru unayo ndani kwenye simu yako, umenielewa? Na ni casino. So kama wewe ukisikia casino usije utafute nauli. No. Your phone is your money. Unakuwa nayo, unaangalia kinachokufaa, unaingiza hela yako, unajaribu bahati yako. Kama unaamini leo una bahati, hata wewe mwanangu nakupanga leo ni good day. Mimi leo nimebeti ndani, walokuwepo wanajua. 68,000 on cash hapa hapa Sabasaba mzee. Na naendelea narudi pale ndani. Pale ndani unaona pale kuna kizizi changu. Pale ndani kuna kitu. Utanifikisha mbali.
Unakipata tena.
Nitapata of course, kwa sababu mimi naamini kwamba mambo ya online betting au mambo ya casino ni passion, ni moyo. Na ufanyi kwa sababu eti yani unafanya kwa sababu moyo wako unataka na unajua faida yake. Kama hujui faida yake tutaongea nini? Chapati. Chana mawini Princess. Mimi mwenyewe unaponiona mzuri kwa tangu nimejua ni Princess unaniona vile vile.
Mzigo wewe unang'aa, sio mchezo.
Nimekuwa mzuri wewe.
Chalo.
Jana silikuwa nalalamika nimeachwa. Mimi nikatikati ya ndege ya Emirates, Win Princess. Hebu kwanza kaka, beti.
Wamemaliza kila kitu.
Na so beti na hawa watu wana hela. Hawa watu wanatia hela papo hapo. Kitu cha online, yani watu wana hustle sana, miguu inauma, lakini unakaa ndani unaingiza hela, unafanya hela, unafanya hivi. Of course mimi nimepenta. Na pesa hela.
Uko na mamisi hapa, naona ni warembo ambao wanaenda kuwania Miss Tanzania.
Yeah, yeah. Kwa taji, yeah.
Wao wako vipi na Winnie Princess?
Wao si tumewasponsor bwana. Wale warembo wanahitaji support tena ningesema niseme sasa hivi wito kwa serikali. Waangalie sana warembo eh. Kuna watoto shule mnawalazimisha wawe wanajeshi, wawe sijui nani. Mtoto anataka kuwa modo, mtoto anataka kuwa miss, mtoto anataka kuwa muigizaji, anataka kuwa msanii. So let's say tuangalie sasa, yani sanaa wamechukulia, yani watafute tu vyuo kama vya umisi. Chuo cha umisi Bagamoyo akasiendi. Wekeni Masaki hivyo vyuo. Wekeni chuo Masaki muone tutafanya tufanye. Weka chuo cha umisi, weka chuo cha mtu anajua urembo. Sababu unakuta mtu anategemea awe misi, awe nini, anakuja amezaa, anakuja kujua kwamba mimi sitaki kuzaa. So watu kama ni Princess, kwani tunawasupport wa vijana? Hawa ni warembo, watu ambao wanaweza kuifanya Tanzania ikapeperuka bro. Nchi ikawa mbali. Kwa hiyo mimi pia nimeappreciate kampuni yangu ya Princess na kushirikiana na Miss Tanzania kufanya kitu ambacho kinamsaidia msichana mrembo kupata thamani yake. Trust me, urembo ni kazi sana. Kaka, kuchora wanja huu unaweza kaona ukauchora ukaufuta ukauchora ukaufuta, ila sio kubeti dakika moja umemaliza. Yeah.
Rai yako kwa vijana, mabinti wadogo ambao wanatamani nao wajifunze kubeti, wajihusishe pia kwenye mchezo wa kubeti?
Vijana, siwezi kumruhusu ambaye yuko chini kwanza ya umri wa miaka 18 ya beti, kwa sababu elimu yake inahitaji sana sana focus kwenye maisha yake ya baadaye ili ajitengenezee pato la kuweza kubeti na sisi wamba Win Princess, unanielewa? So kwanza hairuhusiwi kwa watu wenye chini ya umri wa miaka 18.
Umeelewa? Kwa vijana wenzangu ambao wanajijua wana akili timamu, we beti, maisha yako yenyewe unayajua. Usipobeti ndugu yangu utakula kabeti, huyo kabeti ukakula nyama. So mimi najijua, mimi nishabeti naendaga club. Sasa naenda kunywa pombe. Natafuta la pombe huku. Tapata pela pombe. Show zenyewe zinahesabika. Nimetoka huko London nimekopwa wewe. Acha ni beti tu, acha ni beti tu na Na ubalozi wangu na bado napiga mashine.
Kaendelee kubeti.
Na lolote mimi naomba nikale.
Na beti sasa Gigi.
Nani?
Zari.
Zari. Sijajua. Itakuwa Win Princess, itakuwa.